E bwana, naomba nichukue muda huu mfupi kuwapa taarifa kitu ambacho kinaendelea kwa mjini Instagram. Kuna ugomvi ambao by the way, kuna ugomvi ambao unaendelea huko mjini Instagram ambao una trend sana hii leo ambao Mange Kimambi ameweka public. Ni issue ambao mabinti wawili ambao wanasoma chuo cha UDSM pamoja na chuo cha Ardhi ambao wametokea kugombana kwa sababu ya issue ya wivu. Mmoja wapo anamuonea wivu kwamba mwenzie kama anatoka na Mwijaku kwamba asha nini ashaye kuruka naye, by the way, kwamba sasa mtu ambaye anaona wivu sasa ashaye kutoka na Mwijaku before, then sasa huyu tena akaenda akaingilia mahusiano yake. Even we know kwamba kila mtu anafahamu kwamba Mwijaku ameoa, si ndio? Lakini ni issue ambayo hao mabinti kama walikuwa nini wanamuibia mke wa Mwijaku kutoka kama hivyo. Sasa mabinti wakatokea wakafahamiana, wakafanyana matendo ya kikatili by the way. Ikaonyesha pale kuna mmoja amempiga mwenzie, amemuumiza na amemfanyia vitendo vya kikatili. Sasa hii issue by the way bila kuifuatilia ni issue ambayo ilikuwa muda mrefu, hata kabla ya huu muda, yani kabla ya jana au juzi. Kwamba sisi tumejua jana na leo, si ndio? Lakini ilikuwa muda mrefu tu kwamba hata kabla muda huo wa Ramadhani hiyo issue ilikuwepo. Na mtu husika kama amemtumia ile connection bwana Lukole ili aweke public. Sasa Lukole kwa vile ambapo anafahamiana na familia ya bwana Mwijaku, by the way alishindwa kuweka public hii issue husika. Kwa hiyo kama amemcheki Mwijaku, Mwijaku akamwambia bwana nisaidie kwamba kwa kweli ni kuihide hii issue kwamba tumeje hamna ambaye atakayefahamu. Ila by the way Lukole akampa taarifa kwamba yes, mimi naweza nika protect hii issue watu wasifahamu, lakini kwenye moja na mbili kuna mwamba anaitwa nani? Anaitwa Mange Kimambi. Akipata hii issue public. By the way yes, leo asubuhi mapema kabisa, jana kidogo akaidokeza kidogo Mange kwenye account yake, then baadaye akaamua kuweka public mjini Instagram. By the way issue ikawa iko public, watu wakaifahamu. Kwenye moja na mbili, mama yetu mtu wa jinsia za watoto na jamii, si vitu gani vinaitwa, naye akapata taarifa, hukumu imeshatoka. By the way mama ameshaielezea kwenye account yake kitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu baadhi ambavyo vinaendelea huko mjini Instagram. Sasa kunifuatilia mimi hapa katika hii Matumbi TV na kuwa natoa update tofauti tofauti ambazo zinaendelea huko mjini Instagram na kuletea kwa njia rahisi kabisa hapa mjini Facebook. Kwa hiyo endelea kunifuatilia kwenye kurasa zangu, kuendelea kuenjoy pia. Mimi nisichoke kukukumbusha kwamba hii leo saa 10 kamili nitakuwa live kurushia matangazo moja kwa moja kutoka mjini Zanzibar. Hii mechi ya leo ambayo itakusana na Simba pamoja na Wadhani pamoja na wababe wake. Karibuni sana. Ciao.